Tatizo la ini ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi na miongoni mwao wengine wamepata na maambukizi ya homa ya ini. Sasa leo nataka nizungumzie matatizo ambayo yanayohusiana na ini. Haijalishi kwamba tatizo la ini aina gani ya tatizo, lakini nataka kuzungumzia matatizo yote yanayohusiana na mambo ya ini. Sasa nakuja kwenye uhalisia kwamba ini inafanya kazi kubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Asili yake ini ni eneo ya kiungo ambalo lipo kwenye mwili wa mwanadamu. Hichi kiungo ni laini laini sana. Mara nyingi inapoingia kwenye changamoto, either inaweza kama imepatwa na maambukizi ama inawezekana limepatwa na shambulio la aina labda uvimbe, lakini vile vile inawezekana kwamba limepata shambulio kutokana na kemikali, sababu kazi kubwa ya ini ni kuondoa sumu ambazo zinaingia mwilini kutokana na chakula na kuratibu damu kwenda kwenye mwili. Sasa inapopatwa na changamoto, muhusika anaingia kwenye matatizo mbalimbali. Miongoni mwa changamoto ambazo anaweza kukutana nazo mtu, inawezekana kwamba akawa anawashwa na mwili, lakini vile vile upo uwezekano pia kuvimba miguu, kuvimba tumbo na hata kubadilika kwa ngozi ya mwili na kwa macho kwa ujumla. Sasa nataka tuzungumzie namna ambavyo tunaweza tukalisaidia hili ini. Kwa hii tukiandaa vizuri, kuna uwezekano mkubwa kwenda kulipa msaada ama kwenda kuliondolea dhiki ili ini. Tunahitaji tupate kile kiazi chekundu, tunaizungumzia beetroot, kiazi chekundu. Ya pili inabidi tupate carrot. Hii carrot nadhani inafahamika. Ya tatu tunahitaji tupate tangawizi. Ya nne tunatakiwa tupate majani yale majani yanaitwa majani ya miti. Haya majani mara nyingi yanatumika sana kuweka kwenye chai kutafuta flavor ya chai. Sasa tunafanyaje? Kile kiazi chekundu tunakata vipande vidogo vidogo baada ya kujisafisha vizuri. Tunachukua na ile tangawizi na tunakata vipande vidogo vidogo baada ya kukisafisha hiyo tangawizi. Na vile vile tunachukua hii carrot nayo tunasafisha, tunakata vipande vidogo vidogo. Baada hapo tuna blend kwa wale ambao wenye mashine ile ya kusaga. Kama hauna basi unaweza ukatwanga kwa kutumia labda mchi pamoja na kinu, yani unatwanga pamoja. Baada tukishamaliza na yale majani pia ya miti tunaweka pamoja. Baada hapo tunakamua, tunapata ile juisi yake. Unaweza ukaweka asali kwa wale ambao wanaweza kutumia asali. Kama hauwezi kutumia asali, weka limao. Weka limao, limao moja ama limao mbili, inategemea na ukubwa wake. Koroga vizuri, kunywa asubuhi glasi moja na jioni kunywa glasi moja. Zoezi hili dumu nalo kwa kipindi cha wiki 2 mpaka wiki 6. Utaona mabadiliko makubwa sana. Hii ni mujarabu sana kwa watu ambao wenye changamoto tatizo la ini. Basi tosheka na darasa hili kwa leo. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote na unahitaji msaada wangu, unaweza ukanipigia namba yangu, unaanza alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Bye bye.